Swali ambalo limetengeneza swali juu ya watu wengi, penati imetokana na kosa lililofanyiwa Kapombe au kosa lipi? Yani ndio watu, kwa sababu huku Kapombe wakati anakuwa fanyiwa makosa ule mpira hujafika kwenye eneo lile,
Yeah, mimi
au yule beki katika kutuliza mpira ule uligonga kwenye mkono.
no, ni unajua ule beki kosa alikuwa la kwa sio beki, kwa sababu mwamuzi ameenda kutoa kadi ya njano kwa yule ambaye alikuwa anapambana na Kapombe ambaye ni nani anaitwa Sambare Bakari, Mohamed Bakari.
Kapombe.
Kama unakumbuka huyu Mohamed Bakari aliingia katika dakika kama 66 hivi, alitoka Shiza Ramadhan Kichuya akaingia yeye. Na mabadiliko hayo dakika 77 alipata kadi ya njano. Kwa hiyo ilikuwa second yellow card ambayo ilizaa kadi nyekundu. Kwa hiyo kama kosa lilifanyika na Bryson ndo alikuwa ametuliza ule mpira. Beki aliyetuliza ule mpira alikuwa Bryson. Kama angefanya kosa Bryson, pengine adhabu hiyo ingempata Bryson. Kwa hiyo adhabu imetokana na Mohamed Bakari kumzuia. Lakini ukiangalia ile movement ya mpira, kwanza mimi binafsi na declare kwamba ile ni penalty. Kiuamuzi ni penalty kwa sababu ukimwangalia Jean Charles Ahoua alikuwa amemiliki ule mpira, amefungua jicho akamwona Kapombe anapita. Ule mpira ukawa unatupwa kwa Kapombe. Lakini ule mpira haukuwa na mafuta ya kutosha kumfikia Kapombe. Lakini wakati Kapombe anapita na ule mpira unapigwa, beki ndo amemzuia, amemblock yule mchezaji wa asifike katika eneo la sahihi.
Amblock yule asifike kwenye eneo sahihi.
Hata ule mpira ungefika eneo lile, means yule paka shaka mblock.
Kapombe.
Katika hali ya kawaida ile kwanza ile ni madhambi aliyofanya mabeki.
Kwa hiyo mwamuzi kaamua kutokana na dhamira.
Dhamira ya na kweli yule amemzuia na kila mtu kamuona amemshika mpaka ndani ya 18. Aidha mpira ule ungekuwa unaelekea upande wa Simba ama ungeelekea upande wa JKT. Ni madhambi kamfanyia. Kwa mfano, hata ingekuwa nje ya 18. Imepiga mpira mtu ana switch. Yule anayekimbilia mtu umemblock. Ni faulo.
Hata kama mpira hujafika.
Hata kama mpira hujafika ni faulo kwa sababu ule mpira unavuka, unavushwa. Wewe umemblock. Unaona umemzuia yule asiende kwa ile nini, kwa sababu mtu mwingine anapasia eneo.
Inapigwa pasi kwenye eneo.
Katika eneo. Kwa hiyo mtu anakuwa umemzuia asiingie pale hata kama mpira hajaufikia. Katika hali ya kawaida ni faulu hata kikosi ingekuwa nje ya 18. Lakini faulu ile imefanyika ndani ya 18, adhabu yake ni nini? Lazima Simba wanufaike sababu wao ndio walishindwa madhambi. Kwa hiyo penalty inapatikana hapo. Katika ukiangalia kwa tafsiri sheria utagundua hilo, lakini ukiwa na mhemko, ukiwa una plani matokeo fulani yatokee katika huu mchezo ama dakika zile za jioni unaona kama kuna upendeleo fulani. Refa anaweza akawa na madhaifu yake katika ule mchezo, lakini sio kwa kosa lile. Kwa kosa lile refa mimi bado sijamtoa nini. Kama madhaifu mengine ya refa labda kwa makosa mengine huko dakika zingine, lakini kwa tukio lililofanyika ni clear penalty.
Ukiwa na miemko ile penati sio sahihi.
Uitaki kwa sababu una mhemko ama umepanga mwenyewe, lakini ukitulia ukiangalia sheria
Yaani issue point inapokuja, faulo inakuwaje bila mpira kufika? Lakini yani mpira, ndio maana nikasema dhamira, mpira ulikuwa unapigwa, dhamira ilikuwa au unaelekea kwenye hilo eneo ambalo Kapombe
Au mfano mzuri Alex.
mpira hujafika, mpira ukiwa umekuwa, kwa mfano umepigwa kona.
anakwenda.
Imepigwa kona. Mimi na wewe tunazingana, mabeki wanazingana, wanachezana faulu hapa. Kama mpira hujanyanyuka kule, faulu referee atakuja kuadhibu wewe, yaani kama mpira hujafika hujanyanyuka kule, atakuja kukuadhibu wewe ambao umemfanyia faulu hapa, ama anaweza kusimamisha kule pigo lisiendelee mpaka atoe utata wa hapa. Ule mpira hata kipiga faulo, labda hii mipira nini set piece yote. Lakini kama mpira tayari umeshanyanyuka, alafu umecheza foul, unasafiri, wewe umenizuia mimi hapo kusudi nisiwe na movement ya kupiga kichwa ule mpira, hata kama hujafika inakuwa ni adhabu.
Unasafiri.
Ndio maana hata marefa master wanaangalia.
Umeelewa? Ukinyanyua mpira tapo, umenyanyua ule mpira, haujafika hapo kwako. Lakini mimi ndo najiandaa kwenda, kwa sababu lazima ni apply force.
Okay, labda okay, ndio hiyo ndakuonyesha kuna mapigo mengine ya kona, unakuta kona inapigwa mpira uko juu, refa anapiga faulu hapa.
Amepiga filimbi foul.
Anasema weka mpira hapa upigwe huko.
Kwa sababu tayari wewe umemfanya madhambi huyu beki asiende kucheza ule mpira. Ama umshambuliaji asijiandae asiende kupiga kichwa ule mpira, wewe umemzuia, umemminya, umemkandamiza. Refa anapiga hata kama mpira hujafika, anapiga filimbi na inakuwa faulo, aidha kwenda huku au kwenda huku. Ndio tukio lile, kwa sababu ukiangalia Jean Charles Ahoua ile ilikuwa pasi, amepiga pasi, lakini ile pasi mafuta yake yalikuwa madogo. Yule nini Bryson yule kwa block ule mpira. Akautuliza. Lakini angeuacha ungeanguka wapi?
Ungeenda kwenye eneo ambalo Kapombe alikuwa anakwenda.
Umeelewa kutoka kwa hiyo faulo hapo. Lakini katika mpira wakati mwingine Unakwenda unaona watoto wamekaza mpaka saa hizi.
Au maamuzi mengine inaweza kuwa ni busara ya mwamuzi, na asingesema sio penalti na ingekuwa yuko sawa tu maana.
No, angesema angewanyima nafasi Simba, angewanyima advantage Simba.
Madhambi si yamefanyika Alex.
Madhambi yamefanyika, yani tunachofanya, je, madhambi yamefanyika hajafanyika? Kwanza swala la kwanza hilo. Madhambi yamefanyika hajafanyika? Kama yamefanyika madhambi, matokeo yake ni yale. Unaposema maamuzi ya busara, ndio yale inakuja busara nyingine inafanyika. Kwa mfano, pigo lile lingekuwa kwa upande wa JKT Tanzania. Alafu refari akasema maamuzi ya busara kwa dakika hizi siwezi nikatoa maamuzi hayo, tuache iendelee.
Tuache iendelee.
Ile alikuwa amewaminya nini JKT Tanzania. Najua pale wenyewe mfano JKT Tanzania kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi walikuwa wamepanic, lakini wakaenda kutulia. Ukiangalia kwa mujibu wa sheria, imagine ingekuwa upande wao, wangekubalia kwamba ile referee hii sio penalty. Na hata hao wengine wanalalamika, pengine wapo nje, labda timu yao haijacheza kwa leo, wanalalamika. Je, ingekuwa timu yao ndo nafasi kama ile, referee kawanyima tukio kama lile, wangesemaje? Kwa hiyo matokeo ndio hivyo, kwa sababu leo limemkuta kwa mwenzako na uliona kama hii pointi moja ambaye anaipata JKT itakuwa bora kwa upande wake, ndio hivyo. Kwa sababu kama unamlaumu referee kwa tukio lile, mimi binafsi hapana. Lakini kwa matukio mengine unaweza kumwambia referee hakuwa fair ama alikuwa fair, lakini kwa tukio lile kwa mujibu wa sheria na taratibu lazima utafunika tu.
Na mimi binafsi nakuunga mkono Master, ile penalti ni halali. Labda kama kuna watu wanataka kutengeneza mjadala, wangetengeneza mjadala kuhusu labda muda ambao ulichezwa. Kwa sababu penalti imepatikana dakika 94 nadhani, 94 93.
94, yes. 94, 94.
Lakini inakuja kupigwa dakika 95, muda wa dakika za nyongeza ulikuwa umeisha. Dakika 96 mwamuzi kapuliza filimbi.
No, aliongeza dakika 6 lakini mwamuzi.
Aliongeza 5 6, aliongeza 6.
6 minutes aliongeza.
5 bwana Master.
No, dakika 6.
Ziliongeza 6.
Dakika 6. Aliongeza dakika 6. Mwamuzi aliongeza dakika 6.
Sasa ule muda ambao pale mpaka penalti inakuja kupigwa, kwamba unakumbuka ilitokea mzongo mkubwa sana.
Yeah.
Labda wangelalamika hicho kwamba labda mpira ulimalizwa mapema wangetupa chance.
Sasa kwenye mpira kuna mapigo mengine lazima yapigwe ndio mchezo uishe.
Kwa hiyo penalti ndio ilikuwa inaamua mchezo.
No, Alex, no.
Kona unaweza ukamalizia kule kule kwenye kona, kwa sababu muda umeisha, kwamba mpira kaondoka.
Sikiza Alex. Alex, ni kwamba katika zile dakika 6 alizoziongeza, ile penalty ilipatikana dakika ya 4. Ya tatu, sio ya tatu na kabia ya
Ndani ya sita.
Dakika kama 93, vya 93 nyongeza au ya 4.
4. Ndio imepatikana ile penalty. Lakini imekuja kupigwa dakika 4. Kwa hiyo ilichukua kama dakika moja na zaidi ilichukua.
Ipigwa dakika 5 Master. Dakika 5.
Of course, whatever. Dakika 5 imefungwa. Bado ipo ndani ya mchezo, si ndio? Ndani ya mchezo. Mpaka dakika 6 zile za nyongeza bado zipo. Katika nyongeza za dakika zile kwanza zinaamuliwa na mwamuzi. Kama utazipoteza kwa makusudi, kwa lengo la kupoteza, mwamuzi ana uwezo wa kuzifidia. Lakini kama zinapotea sio katika mlengo wa kupotezwa, mwamuzi anaenda kama mfano ameweka 6 minutes anamaliza.
Anaruhusu mchezo uendelee.
Unaelewa kusema hivyo? Kama kuna malengo ya kupoteza muda, mwamuzi ana kwa sababu zile dakika 6 za kupoteza, wanafidia muda uliopotea.
Ulipotea.
Kama ule muda unachezwa dakika zile 6 akimaliza it's okay. Kama unapoteza zaidi anaweza akafidia. Alafu kumaliza mpira inategemea tukio moja tu uwanjani ndio linaruhusu mpira usiishe mpaka ile limetekelezwa. Kama ulivyosema Alex, ni pigo la penalty. Penalty kama imepatikana penalty lazima ipigwe ndio mchezo.
Ndio mchezo
Lakini kama kona, unajua wakati mwingine unakumbuka juzi juzi tumeangalia Real Madrid, jamaa imepigwa cross, jamaa ilishika kichwani.
Amefunga afu refa kaambia mpira umeisha.
Ule mpira kabla hujafika kichwani refa kamaliza. Na kweli umetoka kichwani umeingia
mpira unakuja yeye hajajipisha.
Wewe amefunga Jude Bellingham.
nyavuni na umeingia nyavuni. Lakini refa ashapiga filimbi ya kumaliza. Wamemzonga, ambia jamani, sisi tumemaliza mpira.
Filimbi ilikuwa ya kumaliza hiyo.
Nimemaliza, fair au kutufanyia fair, akamwambia okay, kama nyinyi ngewafanyia fair au wenzenu.
Sasa hiyo ya Mukwala na Mashujaa, si wakati anapiga tu Awesu refa angemaliza kabla hajafika kwenye kichwa cha Mukwala.
No. Yeah, of course. Referee ana uwezo wa kumaliza mpira sehemu yoyote wakati wowote.
Ila kwenye pigo la penalti lazima lipigwe ndo amalize.
Kasoro tukio moja tu la pigo la penalty lazima lipigwe hapo hapo, lakini wakati mwingine unajua wakati mwingine mtu mwingine anampiga chenga mpaka kipa. Referee anaweza kusema pia mpira umeisha na matokeo yaliyopo ndio matokeo simama.
Unapiga chenga, unamshamfinya kipa, umebaki na nyavu, anataka kupress, refa anamaliza mpira.
Mpira umeisha.
Ila unaangalia mazingira bwana, mwingine unasema ngoja kwanza liishe tukio.
Kuna aina ya mechi ya kufanya hivyo Alex.
Na mwingine ndio ile huko Tandika Mabatini mtu anamaliza yupo katika kona kule.
Au silitokea kwenye mechi ya naniliwa Coast.
Coast na Simba.
Coast watu wamechukuliwa sasa anafuata kipa hapo.
Coast sasa watakwenda kwa chuma ya tatu.
Na magoli mawili yalivyopatikana sio mashine ya mbali. Mtu anaangalia ameinua macho akasogea refa.
Coast sasa ndo wanakwenda wanajipapatua kwenye chuma ya tatu, refa anakwambia muda umekwisha.
Muda umeisha vipi? Faulo ya offside amepewa muda umeisha.
Muda umeisha, sio foul wala nini.